Karibu tena uliye msikilizaji. Ni tumaini langu ya kwamba neema ya Mungu ingali imekulinda hata na wakati huu ambapo ningalipenda tuweze tukabarikiwa na wimbo Kama Wewe Nani, kwamba Mungu alimtuma Kristo na akashuka chini, akateswa na akafa ili sisi tuokolewe, kwamba hata Yohana Mbatizayo akashuhudia na akasema kwamba kati yao kuna mmoja aliyesimama miongoni mwao, ya kwamba huyo ndiye ana uwezo wa kubatiza na moto na Roho Mtakatifu, ambapo kwamba tukiweza kumpata yeye tutaweza kupata huu ubatizo wa moto na wa Roho Mtakatifu. Na tukiishi ndani ya huo ubatizo, tukitembea ndani ya huo ubatizo wa moto na wa Roho Mtakatifu, basi hamna lolote ambalo halitawezekana kwetu kwa neema ya Mungu. Ulimtuma Yesu kashuka duniani, akateswa akafa, ili tuokolewe. Tulipomwamini alitubatiza, maisha tuishiyo ni kwa ajili yake. Ulimtuma Yesu kashuka duniani, akateswa akafa, ili tuokolewe. Tulipomwamini alitubatiza, maisha tuishiyo ni kwa ajili yake. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Muumba mbingu na nchi, kama wewe hakuna. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Uliye wa milele, kama wewe hakuna. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Muumba mbingu na nchi, kama wewe hakuna. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Uliye wa milele, kama wewe hakuna. Oh, haleluya. Uliye wa milele, kama wewe hakuna. Yohana Mbatizayo akashuhudia, akawaeleza wale wa kubatizwa, miongoni mwenu yumo abatizaye kwa Roho Mtakatifu tena kwa moto. Yohana Mbatizayo akashuhudia, kawaeleza wale wa kubatizwa, miongoni mwenu yumo abatizaye kwa Roho Mtakatifu tena kwa moto. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Muumba mbingu na nchi, kama wewe.
Mtakatifu tena kwa moto. Je, umeupata ubatizo huu kutoka kwa yule anayebatiza? Yeye ukimpata watakubatiza kwa Roho Mtakatifu tena kwa moto. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Muumba mbingu na nchi, kama wewe hakuna. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Uliye wa milele, kama wewe hakuna. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Muumba mbingu na nchi, kama wewe hakuna. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Uliye wa milele, kama wewe hakuna. Kama wewe nani? Kama wewe nani? Uliye